Kwenye utoaji ni sharti la ulimwengu wa roho. Kati ni kiunganishi cha wazi cha baraka ya Bwana. Ni kiunganishi cha wazi cha baraka ya Bwana. Ni kiunganishi cha wazi cha baraka ya Bwana. Kati kila unapotoa kilicho bora unaivuta baraka ya Bwana kwako. Kila unapotoa kilicho bora unaivuta baraka ya Bwana kwako. Maana yake kwamba kama si kutoa kokote kunaleta baraka ya Bwana. Hiyo sidanganya. Hapa kwenye hiyo injili. Hiyo injili imekuharibu. Kama watoto tunaambiwa leteni chochote, chochote. Madhabahu sio chochote. Mbona wewe huvai chochote? Wewe unavaa chochote? Eh? Amka basi vaa hata dekio chochote. Vaa afu toke uende. Huwezi madhabahuni kuja utoe chochote. Hii lugha mara nyingi nimeizuia maeneo mengi. Hapana. Tusiseme leteni chochote, ni kosa kubwa. Hatuwezi kuja madhabahuni na chochote. Tunakuja na kilicho bora miongoni mwa vitu vyetu. La sivyo unaangalia babaka wameenda kununua watoto na watuma mandazi au vitumbua au mkate. Ile cheki kwa wapi? Yaani ndio hivyo. Ndio hivyo. Ndio hivyo. Ukosefu wa adabu sana. Kuna watu tunaingia kanisani kuabudu, lakini eneo la matoleo yetu ni tatizo. Na hii mama nimekuwa nikisema kwenye dini yangu sana, tuna udhaifu mno kwenye eneo la utoaji. Sana. Natembea maeneo mengi na najua ninachozungumza. Udhaifu mno kwenye utoaji. Udhaifu sana. Mtu amekuwa, fikiria, Mungu amekubariki, bado anatoa elfu. Kaongezeka. Yeye anakuongeza, wewe pia kuongezeka. Akikusudia si haki. Eh? Eh? Kuna watu ambao sadaka yao ni elfu. Uliza sasa, uliza jambo hapa ngapi? Atakwambia 1000. Kwani ni uongo? Atakwambia hapana. Kwani ni uongo? Yaani ni kama anataka kunihonga hivi ili asiongee vizuri. Kwani uongo? Sasa hapana, sielewi tunamaanisha nini. Ni uongo. Sasa nimeandaa elfu. Sadaka ni elfu, inatoka elfu. Yaani ni mazoea ya kuleta elfu madhabahuni elfu, umeshazoea 500. Yaani 500 kwa uchumi huu, 500 kwa madhabahuni sana. Wewe kichwa yako sio haiko sawa sawa. Kuna kitu kimeingia kichwani, sio bure. Sasa heri maskini wa roho maana ufalme wa mbinguni. Maskini wa roho sio maskini wa pesa. Vitu vipo tofauti hivi. Hizi injili ndio zinatufanya tukae mahali ambapo Mungu atusogeze kimaisha. Tuko pale pale siku zote. Ni saa ya kuinuka, badilika eneo la kutoa. Hata usiposema amina. Kumbukumbu 16, kitabu cha Torati 16, mstari wa 16 hadi wa 17. Mstari wa 16 hadi wa 17. Kuna vitu vingi vya kuandika, twende spidi tu hivyo hivyo. Naomba nisome, inasema hivi: mara tatu kwa mwaka na watokee wanaume wako wote mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua, maana yake ni madhabahu yake, katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, na katika sikukuu ya majuma, na katika sikukuu ya vibanda, wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Unaona utoaji ni muhimu, utoaji ni muhimu. Anasema 17, kila mtu na atoe kadri awezavyo. Sikilize, kadri awezavyo, naifafanua kwa kadri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa. Nisikilize, makosa yanayofanyika ni haya.
Wewe ulikuwa ni binti, sadaka yako ni 1000. Sema sadaka 1000. 1000. Ukapata mchumba, sadaka yako ni Mungu alikupandisha, wewe upande umemtoa. Baraka akusogeza wewe kama uko pale pale, uinuke. Ndio ukafungiwa sadaka yako.
1000.
Tuko na mume, sadaka yako 1000. Mungu amempa hatua, sadaka yako 1000. Haya, mtoto wa kwanza sadaka yako, wa pili sadaka yako, mpaka wa tano kumaliza sadaka yako. Mungu anakupandisha hadi wewe upande mtoa. Jamani, tufanyeje? Tukimlaumu Mungu hapo ni sawa? Haya, kapata mjukuu wa kwanza sadaka yako.
1.
Tuko kafungua sadaka yako.
1.
Nani ambaye hapo kati ya Mungu na wewe nani mchoyo? Eh? Anaposema kwa kati ya, msikilizeni msicheke, nafundisha muelewe. Maana tukakaribia tukiwa vijana wengi hapa mnakuwa mnakalia kucheka tu. Mnaacha point. Sikilizeni vizuri. Haya mambo anayoongea ni ya ndani, mtu wa roho atanielewa. Ni ya kulia machozi.